Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Shirikisho la Soka Duniani FIFA limeiagiza klabu ya soka ya Wydad Casablanca ya Morocco kumlipa fidia mchezaji Mtanzania Simon Msuva zaidi ya dola za Kimarekani shilingi 700,000 ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 1.6 ya Kitanzania baada ya mchezaji huyo kushinda kesi ya madai aliyoifungua FIFA dhidi ya klabu hiyo. Msuva ambaye alikuwa amesaini mkataba wa miaka 4 alilazimika kusitisha mkataba wake Desemba mwaka 2021 kutokana na kuidai klabu hiyo malimbikizo ya mishahara yake pamoja na pesa za usajili, signing fee. Taarifa exclusive zilizotufikia millardayo.com na AyoTV usiku huu zimeeleza kuwa hukumu ya FIFA imeamuru mchezaji huyo alipwe na riba pia kutokana na madai yake kukaa kwa muda mrefu. Msuva ikumbukwe yuko nje ya uwanja, yani yuko nje ya Wydad Casablanca toka mwishoni mwa mwaka 2021, ni zaidi ya miezi 6 amekaa nje ya uwanja kwa sababu amekuwa akishinikiza kulipwa stake zake, ambapo amekuwa akipigwa danadana za hapa na pale. AyoTV itakuletea exclusive interview na Simon Msuva kuhusiana na hiyo na hatua zake ambazo tutamuona wapi akicheza next season. Hii ni AyoTV Sports Update, mimi ni Ramadhani Juma Mwilondo.